Was very important to get our focus fully on this match with the semi-final in our minds against Stellenbosch. So good performance, especially after going a goal down to come back and win.
In one week to semi-final, how was your squad?
Yeah, it was important to, like you saw in the second half, taking off our centre backs, taking off Fabrice, taking off players to give them a bit of a rest because we've got a big game coming, and on artificial turf anything can happen. So we changed the structure half time, not pressing as high as we did in the first half, and taking a little bit more control, risk versus reward. And I think in the end we killed the game with possession, not allowing them anything at the back. So good second half, good control second half, exactly what we wanted.
Ni kwenye mashindano ya shirikisho barani, kipindi cha usajili bado, na kikifika kipindi cha usajili tutazungumza haya, lakini niwaeleze tu ndugu zangu wa Simba, yuko Kishata Mtaa, juzi nimemsikia anajitia kielele sana mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Ninyi waandishi mtakuwa mashahidi. Anaitwa sijui mwalimu Yanga, sijui mwalimu Waupe yule. Nimemsikia katika vyombo vya habari anasema anashindana na mtu mmoja anaitwa Deus Kaisile. Eti anasema Simba akipita katika mashindano haya mimi naweka 1 million. Ukitaka kujua ile sio mwalimu akili zake ziko shida, anaweka milioni 1, anaoshindana naye kaka milioni 10. Kati aweka milioni 1 na milioni 10, nani anajiamini?
Milioni 10.
Sasa yule mwalimu ana shida kwenye kichwa chake, anakwenda kubishana na mtu ambaye si saizi yake. Deus Kasile ni mtu mwingine, ana hela, anajiweza na anajimudu. Kwa hiyo mimi nimuombe sana Deus Kasile, nimwambie hivi, yeye kwa uwezo wake hawezi kwenda kudai milioni 1 kwa mwalimu. Kwanza nikueleze kitu kimoja mama, mwalimu wangu mimi alinifundisha jambo likipita siku 3 nyuma tayari linaingia kwenye historia. Kwa hiyo ukituambia sisi ni historia, hata wao inabaki kwa nini? Historia. Si umeelewa vizuri? Maana yake wao pia waliishi kwenye historia na sisi tutaishi kwenye historia. Lakini sisi watu wa Simba tunachokiamini, historia ya kwetu tuliyoitengeneza, sisi ndio tutakwenda kuivunja historia hiyo ya kwetu tutengeneza, tutakwenda kutengeneza historia nyingine. Kama tulikwenda kutengeneza historia ya 93 kucheza fainali 2024, tunakwenda kutengeneza historia kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika.
Nini hasa
Moja sababu ya kuchukua ile kombe, tuna sababu kuu mbili. Moja katika wanadamu ambao rais wa awamu ya 5 Almarhum Magufuli alituambia Simba ndio klabu ya kwanza inahitajika kuchukua kombe inayoandaliwa na shirikisho barani Afrika. Zile kauli bado zinatuumiza kichwa na tunahitaji kuzitekeleza. Lakini la pili, ubora wa ligi yetu tunahitaji kuithibitisha Afrika kwamba Simba nao tunachangia katika ubora wa ligi, lazima tukachukue ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini la tatu, tunakosaje kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika? Tukikosa kuchukua tutachekwa, kwa sababu zilikuwa zimebaki timu ngapi? 4. Katika timu 4 zilizobaki, ukaenda kwenye renki, Simba ndio wakubwa kuliko hawa watatu. Umeeleweka vizuri? Sasa swali, katika waandishi wa habari kuna Mzaramo? Mzaramo hamna. Kawaida ya Mzaramo akichinjwa kuku, kati ya mtoto na baba, nani atakayeanza kula nyama?
Baba.
Sisi ndio wakubwa, ndio baba katika yale mashindano.
Nyie
ndio tunahitajika kuchukua nini? Kombe.